Karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Mary Kilobi. Waziri wa Ardhi Charity Ngilu hii leo amefika bungeni kujibu maswali ya wabunge licha ya agizo kwa mawaziri kutohudhuria vikao hivyo. Mawaziri waliohudhuria kikao hicho ni Charity Ngilu na Jacob Kaimenyi na Joseph Ole Lenku. Spika wa bunge Justin Muturi alisema kuwa mawaziri hawavunji sheria yoyote kwa kuhudhuria vikao hivyo.
Those who think that committees will be comprised of some creatures from some place in the outer space are mistaken.
It is not the first time in the history of Kenyan Parliament that you summon a cabinet secretary, you summon a member of the executive, you summon a Kenyan, and he doesn't turn to come for that meeting.
Mwanamume mmoja amenaswa kwa madai ya kumiliki bangi ya thamani ya shilingi robo milioni huko Kondele, Kisumu. Rashid Opondo alikamatwa alipokuwa akisafirisha bangi hiyo kuelekea sokoni. Alipopelekwa kwenye kituo cha polisi cha Kondele baada ya kukamatwa, mwanamume huyo alikiri kosa la kumiliki bangi hiyo. Alidai kuwa biashara ya bangi imemsaidia kujikimu kimaisha. Inadaiwa kwamba Opondo ni maarufu kwa uuzaji wa bangi eneo hilo, lakini kila mara anapokamatwa yeye huachiliwa huru kwa dhamana.
Weka soda hapa. Mzee press wa tena mwanda bwana. Nataka kwa ng'ato.
Na mimi naonya vijana ambao bado naendelea kutumia mambo bangi, na sasa bangi inaharibu kichwa ya vijana, anashinda vijana kazi, hawezi kufanya kazi. Na mimi kama senior assistant chief area yangu hii sitaki bangi yoyote mtu natembea naye.
Na waendeshaji wa magari ya umma mjini Kakamega walipata afueni pale maafisa ukaguzi wa idara ya trafiki walipoandalia ukaguzi wa magari bila malipo. Shughuli hiyo iliandaliwa katika karakana ya serikali mjini humo. Magari zaidi ya 100 yalishughulikiwa. Francis Ontomwa ana taarifa zaidi.
Katika karakana ya ukaguzi wa magari mjini Kakamega, ilikuwa ni siku yenye shughuli nyingi. Idara hii ikifanya ukaguzi bila malipo kwa magari ya abiria. Ni operesheni iliyokusudia kuboresha uhusiano baina ya waendeshaji magari ya umma na polisi wa trafiki ili kuwafikia usalama barabarani. Mkuu wa trafiki eneo la Magharibi Evans Getembe ndiye aliyeongoza operesheni hii.
Wameleta magari yao kwa hiari yao, ndiposa ikaguliwe, iangaliwe ile makosa iko naye, na wanaandikiwa waende wasitengeneze kwa ajili ya kupunguza ajali barabarani, na pia stakabadhi zile zinatakana sio kwa gari sikuweko, na conductors and drivers wawe na stakabadhi.
Shughuli hii vilevile ilitoa fursa nadra kwa maafisa wa usalama kuwa na kikao maalum na cha moja kwa moja na waendeshaji magari na makondakta katika kuhakikisha uwiano baina yao. Ukosefu wa utiifu wa sheria za trafiki umekuwa chanzo cha tofauti baina ya washikadau hawa wawili.
Nashukuru sana kwa sababu hii mpangilio ya inspection itasaidia pakubwa sana kulingana na ile mwendo tulikuwa tumewekewa ya governor.
Na sasa watatuhakikishia ya kwamba gari zetu ni sawasawa. Ikiwa kunakuwa na makosa yoyote, sisi tuko tayari tuhakikishe ya kwamba tumeirekebisha.
Madereva hao walilalamika vikali kuhusu mahakama za barabarani na badala yake waunge mkono ukaguzi wa namna hii ili kupunguza uhasama uliokithiri. Waendeshaji magari wa kampuni ya ushirika ya Bluemax ndio walikuwa wa kwanza kufika hapa kwa ukaguzi.
Ile kitu ilikuwa makosa ni wenye walikuwa wanatuletea koti kwa barabara na tulisikia ilitolewa. Sasa magari imetengenezwa, tutafanya kazi vile inastahili.
Wadau wanasema kuwa ukaguzi huu sasa utaendeshwa mara kwa mara kuhakikisha kuwa magari yaliyotimiza viwango vya ubora uliowekwa ndiyo tu yatakayokubaliwa kuhudumia umma. Francis Ontomwa, KTN.
Na moja kwa moja tuelekee katika kaunti ya Kisii ambapo zoezi la kuwasajili wafanyikazi wote wa afisi za umma Limezinduliwa rasmi katika kaunti hiyo. Gavana wa kaunti hiyo James Ongwae aliongoza wafanyikazi wote ambao walifika kusajiliwa kwa njia ya elektroniki. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, gavana wa kaunti ya Kisii James Ongwae alisema kuwa lengo la kuwasajili wafanyikazi sio kuwasimamisha kazi bali ni kupata kufahamu idadi kamili ya wafanyikazi kama njia ya kuimarisha utendakazi. Ongwae aliongezea kuwa zoezi hilo ni la lazima na yule ambaye hatofika kusajiliwa ataondolewa.
The purpose of this exercise is not to retrench the officers, as the rumor is. The exercise is intended to achieve certain purposes for the national and the county government. One of the functions is to remove the overlaps.
The head count actually found that we had almost close to about 300-400 officers that either didn't belong to us or didn't exist at all. Some of them were deployed in other counties, but we were paying salaries. Others had retired and they were still in the payroll. Others didn't exist at all.
Na mtazamaji, sasa kuna uwezekano kwa Wakenya wanaotaka kusafiri hadi nchini Israel kupata kuabiri ndege ya moja kwa moja hadi nchini humo. Akizungumza wakati wa ziara yake katika afisi za shirika la The Standard Group, balozi wa Israel nchini Kenya Shalom Charles Cohen amesema kuwa ubalozi wake utahakikisha uhusiano mwema kati ya Kenya na Israeli.
Value the friendship between the people of Israel and the people of Kenya. There is very soft feelings. There is genuine friendship coming from the people of Kenya to the people of Israel, and we know this to be vice versa.
The cooperation of Kenya with Israel and with other countries is at the highest level. And I hope that things by the time will improve to the better, so the both countries will not have any restrictions whatsoever in order to visit in each reciprocal in each country.
Na tukiendelea na taarifa zetu, Jaji Mkuu Dr. Willy Mutunga amesema mabadiliko yanahitajika katika idara ya mahakama ili kuwezesha umma kuwa na imani nayo. Dr. Mutunga amesema mahakama imesutwa kwa muda mrefu kwa sababu ya misimamo yake mikali. Mutunga aliyesema haya kwenye mkutano wa muungano wa mahakimu wa Afrika Mashariki ambao ulihudhuriwa na Rais Uhuru Kenyatta.
As a judiciary, we have an obligation to accelerate and deepen the transformation process so that we improve on the quality of service delivery. The challenges of transition that all institutions face must not be allowed to snowball into full-blown crisis.
The judicial branch of our nations have a critical role to play in realizing the dreams and expectations of East Africans. At the same time, it must help fight the vices that threaten our peace, progress, social harmony, and happiness.
Na mtazamaji, tulikuwa tumekuandalia taarifa inayohusu matokeo kati ya timu ya kitaifa ya Harambee Stars na timu ya Morocco ambapo Harambee Stars walicharazwa mabao 3-0. Naarifiwa kwamba muda haupo nasi, nami basi sina budi ila kuondoka. Asante sana kwa kuungana nasi kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Naitwa Mary Kilobi na kutakia alasiri njema. Kwa heri.